Na mwaka huu nimewaambia kwamba, yani hiyo ni directive nimetoa kwenye bodi, kwamba tutajenga Youth Academy, wapi tutafanya scouting nchi nzima. Kwa nini tunakwama kuto kufuzu kwenye robo finali? Ukiona juzi tumecheza na Raja, mwisho wa yote wale vijana wamefundishwa mpira utotoni. Wachezaji wengi wa Tanzania ambao wamecheza mpira mchangani, lakini kwa kuwa wana kipaji kizuri na kikubwa ndio wameweza kufika kwenye timu za Simba na Yanga na hatimaye timu ya taifa. Lakini sisi lazima tubadilishe utamaduni kwamba tufikirie kuwekeza ndani ya youth development. Kwa hivyo tutafanya scouting nchi nzima, tutakuwa na 12 and under, tutakuwa na wachezaji chini ya umri wa miaka 14, 16 na 18. Natarajia kufanya joint venture na club moja kubwa ya nje ambayo siwezi kuitaja, ambayo itakuja itatusaidia na makocha. Sisi tutawasaidia pia kuwapa makocha wetu ambao wamebobea ndani ya Simba, ambao watatransfer knowledge na capacity, na baadaye tutawaleta Dar es Salaam, na MO Dewji Foundation itawasomesha bure. Kama mtoto umemuona Ikungi au umemuona Kigoma akija Dar es Salaam, basi MO Dewji Foundation itamtafutia familia, itaishi naye, atapata malazi mazuri, lakini huku atacheza mpira, lakini huku atapata nutrition nzuri ya chakula, huku MO Dewji Foundation itamlipia masomo yake.